Anajikuna mahali anaweza. Kanisani watu hawakuji kwa ajili kwamba ni pesa. Kanisani tunakuja kumwabudu Bwana aliye nacho, ambaye hana. Tunaelewana? Amen. So sasa ile kipindi imefika ni kumtolea Bwana, unarudi kwa kiti vizuri, alafu tunaanza harambee yetu. Chukua sadaka yako. Nitaomba kwa ufupi sana. Baba uishie milele, ili ukawabariki wote wanaokutolea. Baba, kipindi cha sadaka ni kipindi kingine kitakatifu sana ambacho unakiangalia kwa jicho la umakini, kama vile yule mama ulivyomwangalia, kama vile Yesu alivyotolewa sadaka kwetu ili wote wakaweze kuokolewa. Sadaka ni ukombozi wa maisha yetu. Sadaka inatuokoa kwa kazi. Sadaka inatupa kibali. Sadaka inatetea nyumba zetu. Sadaka inatetea ndoa zetu. Sadaka inatetea watoto wetu, maana hayo ndiyo maongeo yetu. Bwana Yesu, ukaipokee tunapoitoa, ili Baba, tunapoitoa sadaka hii, Bwana ukaweze kutupigania tunapoingia na tunapotoka, tunapoomba na tunapotafuta, tunapowaza na tunapotamani. Baba, haya yote yako mbele zako. Sasa tunakuja na sadaka ili Bwana ukaweze kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. So karibuni madhabahuni, watu wa Mungu. Nastahili kuabudiwa, nastahili ewe Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili wewe Baba, nastahili Yesu, e Baba, e Baba wangu wewe, e Baba, Yesu, e Baba, unaweza, naweza, e Baba, nastahili kuabudiwa, nastahili Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili Bwana wa mabwana, na wa Yesu, nastahili Yesu, naweza Baba, unaweza Baba, Baba, ninakupenda Yesu. Yesu, Sina mwingine, sina mwingine, Yesu. Asante Yesu. Nionekanie nami Baba, Yesu, Niongoze Mungu, Hakuna lolote la milango ya kuzimu litakaloweza kufanikiwa. Baba, utatulinda, utatuongoza, na kila wazo tulio nalo uzuri, Baba, linaenda kukamilika, maana ni wewe utatuongoza. Pokea sifa na utukufu, Bwana wetu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, Baba, tumeomba na kuamini. So saa hizi.